Unapoijua historia yako ndipo utakapojitambua wewe ni nani. Na ndio maana hata yule aliyeleta mawazo ya asili ya mwanadamu ni nyani, alitaka kupoteza asili yetu, alitaka kupoteza asili ya mwanadamu. Mwanadamu sio nyani asili yake. Hivi kati yenu humu kuna mtu anakubali babake ni nyani au babu yake au bibi yake? Anyoshe mkono hapo. Nani? Si watoto wetu wanafundishwa shule za msingi? Ni kweli si kweli? Si wanafundishwa kwamba asili ya mwanadamu ni nini? Nyani. Sasa teacher mwenyewe nyani sio nyani? Teacher naye nyani. Na wale waliotunga ile syllabus nao nani? Manyani. Na ile scheme of work iliyotungwa imetungwa na manyani. Lesson plan inaandaliwa na nyani. Na wanaoandaa ile syllabus ni manyani. Sasa unapokuwa historia yako hujui na hujitambui, ndipo utakapovurugwa. Na ndipo pale mmewahi kuambiwa katika bonde la Olduvai limekutwa fuvu la mwanadamu wa kwanza duniani kuishi duniani. Ni sahihi? Kamba hizo kamba. Ni kweli Mtume Adam alifika Olduvai? Ushahidi uko wapi? Kalam fadhi, uongo. Na ndipo pale mnafungwa kamba, mnaambiwa Waarabu ndio wameleta utumwa, si ndivyo mnavyoambiwa? Si kweli? Mimi sio Mwarabu, mimi Muha kwa baba na mama, tena Muha konki, sawa. Lakini ni kweli Mwarabu kaleta utumwa? Sio. Kwa nini mzungu? Why Mwarabu? Tumia akili yako. Mtu wa kwanza kuingiza la ilaha illa Allah Kilwa hapa alikuwa ni nani? Mwarabu. Lazima tukubali, msikatae ukweli, huu ndio ukweli. Mwaka 86 Hijiria katika utawala wa Umaya Empire, Daula al-Umawiya, 86 Hijiria, kipindi cha masahaba wapo, Uislamu unaingia Tanzania Kusini. 87 Hijiria, na sahaba wa mwisho kufa mwaka 110. 86 mpaka 110, miaka mingapi? Miaka mingapi? 24. Kwa ina maana Uislamu unaingia kusini mwa Tanzania kipindi cha masahaba wa Mtume wapo radhiyallahu anhu. Kwa hiyo tunaambiwa Waarabu wameleta utumwa. Swali linakuja, kilichomleta Vasco da Gama Tanzania ni nini? Naomba hilo walijibu. Kafiri Vasco da Gama, kilichomleta yule jamaa kuja kwetu Kigoma kule, siku nyingine wanajifanya kumsahau jina, eti wanasema aliyegundua Lake Tanganyika ni nani? Una mtu wa Kigoma pale Ujiji kuna bango limeandikwa mwezi wa 10 mwaka jana nimekwenda Livingstone, nimekwenda, kuna bango, kuna wazungu wengi nimewakuta zaidi ya wazungu 10. Nilipelekwa na mmoja wa majukuu wa shekhe pale, katika mashekhe mashuhuri pale Ujiji ambao ndio wametulea sisi kiroho katika elimu. Akawa ananiambia, bwana, siku nyingi hujatembea kwenu, hebu tembea kwenu bwana. Akanitembeza, akanizungusha, akanipeleka kwa mashekhe walikozikwa, Shekhe Kabeke, Shekhe Eid Hassan Kibura, Shekhe Khalfani Kiumbe rahimahullah, kaenda kwa Shekhe Abdul Muhsin Kitumba rahimahumullah, Shekhe Umar Himidi Mkunda Ghazali pale rahimahumullah. Tumekwenda, hao ni ndio mashekhe wetu ambao leo mmekaa hapa karibuni mamia mnanisikiliza mimi, lakini ni juhudi za hawa wazee rahimahumullah. Ujiji hiyo. Sasa yule Livingstone, nakuulizeni swali, kilichompeleka kwetu Kigoma ni nini? Sema kweli, mzungu alifuata nini Kigoma? Wanasema eti kafata utumwa. Alafu mnajua Livingstone alipita njia gani? Hawasemi katika historia. Huu ndio ukweli, tuambizane. Wao si wanauchokonoa Uislamu, ngoja tuwachokonoe na wao. Maana mtu akikuchokonoa na wewe unamchokonoa. Livingstone alipita reli ya kati hapa. Hii reli ya kati.
mpaka Tabora. Alipofika Tabora alisimama pale, sababu alikuwa na ramani, akawakuta kuna Waarabu pale kutoka Oman wameanzisha la ilaha illa Allah kwa Wasukuma na Wanyamwezi. Akatoka hapo akaenda Kigoma, mpaka pale kwenye reli ya mwisho Kigoma mjini, karibu na ziwa Tanganyika, kushotoni kuna sehemu inaitwa Shede. Manake reli ile imejengwa mwaka 1911 ndio inamalizwa pale Kigoma. Walipotoka pale wakachukua kwenda Ujiji. Ujiji kuna sehemu inaitwa Uarabuni mpaka kesho. Uarabuni, na Waarabu walioishi pale ni wa Oman, Said Sud, Khalfan Sud, Nasr Sud rahimahumullah, pamoja na vizazi vyao. Sasa hapa walipoondoka wale Waarabu, waliondoka wakaenda demokrasia ya Kongo, wakakatiza ule mtaa, wakaenda mpaka pwani, wakavuka wakaenda Kinshasa, Lubumbashi. Na Livingstone alipita pale pale, na ndio ule mtaa unaitwa Livingstone mpaka kesho. Wazungu wanakwenda kwa wingi sana, lakini barabara yenyewe wameweka mawe badala ya kuweka lami. Sijui ilikuwa kwaje wa jamaa, wameweka mawe tu kama ukuta. Swali linakuja, alifuata nini? Alifuata nini? Na aliporudi Livingstone alipita barabara hii, alirudi na nyara. Historia zinaandika hizo, alirudi na nyara za serikali. Je, ni mhujumu sio mhujumu? Nani atathubutu kumwambia mzungu mhujumu? Lakini je, angekuwa Mwarabu? Kosa la Mwarabu ni nini? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hilo ndio kosa lake. Hii nasema ukweli, mimi sio Mwarabu wala sina damu ya Kiarabu, lakini huu ndio kosa lake, ni hilo. Iangalieni Kilwa, mnaiona Kilwa inatajwa katika sehemu za utalii, mnaona inatajwa. Naam, why? Waarabu wanasema lesh, because ukitangaza Kilwa unatangaza Uislamu. Kilwa ilikuwa na misikiti zaidi ya 300. Kilwa misikiti zaidi ya 300 till now bado ipo misikiti. Na kuna moja katika misikiti hawa watu wa hip hop na Bongo Flava walikwenda kufanya show kule. Mungu awalani kwenda kuchezea sehemu ya historia ya Kiislamu. Wenyewe wanajijua, ujumbe utawafikia. Na most of them walikuwa ni watoto wa Kiislamu. Wamefanya show kule, pahala ambapo alitajwa Allah, alitajwa Rasulullah, pamoja na kupenda utalii. Okay, unaleta chumo, lakini hii ni sehemu ya Allah. Kisa tu Vasco da Gama alivunja misikiti 200 katika misikiti 500, misikiti 200, hili halijatajwa. Why? Si wameanza wenyewe? Huyu Vasco da Gama alikwenda mpaka Mombasa, mpaka sehemu moja Malindi. Kuna mnara unaitwa mnara wa Vasco da Gama. Mwaka 97 98 kama mwalimu Kisauni Islamic Institute nafundisha pale katika study tours na wanafunzi wetu tulikwenda, na kuna mwalimu mmoja alikuwa anakaa kule kutoka Ethiopia, lakini alikuwa ni mwalimu pale chuoni. Tukaenda kumtembelea pale. Ule mnara wanasema pale ndio Vasco da Gama alipoanza kufanya biashara ya viungo. Biashara ya viungo. Na kuulizeni swali, hivi mzungu anajua kula, anajua kupika? Mzungu anajua kupika? Watu wa Kigoma anasema mzungu hapiki. Kigoma tunasema anazabika tu, yaani anaweka kwenye maji, akiweka kwenye maji anakula tu. Wapishi wenye vyakula vizuri mpaka vinanukia mtaani kama perfume duniani, jamii tatu tu basi, Mwarabu, Msomali, Muhindi, hao ndio wapishi. Kweli si kweli? Hivi vyakula mpaka unapita sasa, bana, umesikia mapochopocho huko? Sio mzungu, mzungu hajui kupika. Mwaka 165 Uislamu unaingia Sicilia.
Mwaka 111 Uislamu unaingia Ufaransa. Mwaka 90 Hijiria Uislamu unaingia Spain. Baada ya kuiharibu Spain na kuivunja Spain, ndio wakaja huko. Wameharibu kila kitu. Chukueni historia. Sasa Allah subhanahu